Miradi yote niliyoitaja kwamba kampuni ya Symbion kwa ule mkataba wa kwanza ambao alipaswa kuzalisha megawati 112, zile megawati 37 zitaongezeka mwezi huu. Kama nilivyosema kwamba kutoka tulipoahirisha mjadala wetu, Mheshimiwa Spika, kampuni ya IPTL imeongeza uzalishaji wa megawati 80, hivyo kufikia megawati 100. Kwamba kampuni ya Symbion pia imefunga mkataba wa kuzalisha megawati 205 kati ya sasa na mwezi wa 12. Na kwa kuzingatia kwamba kampuni ya Greco imeshaleta mitambo ambayo kufikia mwisho wa mwezi huu itakuwa inazalisha megawati 100. Na kwa kutambua kwamba NSSF shirika letu ambalo litawekeza megawati 150 ifikapo mwezi wa 11. Hatua hii, Mheshimiwa Spika, inatuhakikisha ongezeko la umeme usiopungua megawati 572 kwa kipindi kati ya sasa na mwezi wa 12 mwaka huu. Kwa hakika, Mheshimiwa Spika, kwa hakika tunaona kiwango hiki cha umeme ni zaidi ya megawati 272 kutoka makusudio ambayo tulidhania kwamba megawati 300 zingeweza kutufaa. Kuna jambo la kusisitiza hapa, Mheshimiwa Spika. Tunapata faraja kuwa na uwezo huu kwa sababu ukweli umethibitika kwamba kwa kadri unavyokuwa na umeme katika mifumo ya usafirishaji na usambazaji umeme, mahitaji yanaongezeka kwa kasi sana. Kwa hivi inawezekana ikawapo fikra, siamini katika ndani ya nyumba hii, lakini sisi ni wawakilishi wa wananchi, wakadhani kwa nini kama dhamira au makusudi ilikuwa ni megawati 300 imekwenda mpaka megawati 572. Ni ukweli mmoja tu kwamba uhitaji wa umeme ni kama vile ilivyo kwenye mahitaji ya simu. Mahitaji ya simu, ukiushaweka miundombinu ukawahakikisha wananchi kwamba mawasiliano yanapatikana, na hilo limethibitika tangu tulivyofungua soko la mawasiliano ya Tanzania, wananchi wana uwezo wa kutumia simu. Wataalamu wamethibitisha pasipokuwa na mashaka kwamba ukishakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme na ukawa na mfumo unaofikia Watanzania wananchi wengi, automatically matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo basi, sababu za msingi na faraja tunayoipata sisi ni kwamba ziada hii tunayosema leo ya megawati 272 kimsingi inatuongezea uwezo wa kuwa na uhakika zaidi, lakini inatuongezea uwezo wa kuwafikishia wananchi wengi zaidi umeme. Na hapa ikumbukwe tuna miradi mingi ambayo sasa hivi inatekelezwa na waheshimiwa wabunge mnafahamu. Kwa mfano mradi wa REA uko katika mikoa 16. Miradi mingi itakuwa inakamilika kati ya mwezi wa 11 na mwezi wa 12 na michache sana mwanzoni mwa mwaka kesho. Hii itatuongezea uwezo wa wananchi kuhitaji umeme zaidi. Kwa hivi Mheshimiwa Spika, kufikia mwezi wa 12 tutakuwa na megawati 572 ukijumlisha na zilizopo sasa, tunakuwa na uhakika wa kuwa na megawati zisizopungua 1110 na kitu. Sasa Mheshimiwa Spika, tunatambua umeme wetu leo ni zaidi ya asilimia 55 kutokana na maji, lakini hakuna anayeweza kusema kwa uhakika tunakoelekea hali itakuwaje. Kwa hivyo sisi mpango wetu wa dharura ama huu mkakati maalum wa kukabiliana na mgao hatukuishia mwezi wa 12 peke yake. Mvua ikinyesha tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini isiponyesha kitatokea nini? Serikali imekwenda zaidi ya hapo. Hivyo kuna mradi mwingine ambao utatekelezwa. Kuna kampuni ya Jackson ambayo serikali itaidhamini shirika la TANESCO kununua mitambo mingine ya megawati 100 ifikapo mwezi wa 3 mwaka kesho. Lakini pia Mheshimiwa Spika, katika awamu hii tuna mradi ule wa Mwanza. Mradi wa Mwanza wa megawati 60 ambao tumekuwa tukitoa taarifa utakamilika ifikapo mwezi wa 6 mwaka kesho. Mradi mwingine ambao sasa hivi nao uko katika hatua za utekelezaji ni mradi ambao tumekuwa tukiusema sana, utafungwa Dar es Salaam wa megawati 100 ambao umenunuliwa na serikali na tunaukabidhi kwa TANESCO. Mitambo yake nayo imefika juzi.
Kwa hivyo megawati 100 ziko, mitambo ya megawati 100 iko bandarini na sasa hivi wanakamilisha taratibu za kuitoa na kuifunga Ubungo. Mheshimiwa Spika, kwa hivyo kati ya kipindi cha mwaka mwezi wa 10 na kwanza mwaka kesho na mwezi wa 12 pia tumejiwekea lengo la kuongeza megawati zingine 310. Lengo ni kutokuwa kabisa na nafasi ya upungufu katika uzalishaji wa umeme katika mfumo wetu wa umeme. Mheshimiwa Spika, liko jambo jingine. Umeme wetu mwingi huu tunaojadili hapa, mitambo hii ambayo sasa hivi utatusaidia kutoa hapa tulipo kufikia mwezi wa 12, mitambo hii inatumia mafuta mazito na mingine inatumia mafuta ya ndege na pia inatumia gesi asili. Sisi tuna rasilimali, tumejaliwa kuwa na rasilimali nyingi za kutuwezesha kupata umeme kwa bei nafuu na uhakika zaidi kutoka na gesi asili. Mheshimiwa Spika, tumekuwa tukitoa taarifa hapa kwamba serikali ina dhamira ya dhati kuondokana kabisa na utegemezi wa umeme unaozalishwa kutokana na maji, kwa sababu hali tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi hayatupi uhakika wa kuwa na umeme wa uhakika kwa kadri miaka inavyokwenda. Kwa hivyo tumebuni mradi ambao tumetoa taarifa hata kwenye hotuba yetu wa ujenzi wa bomba la kusafirisha gesi asili kutoka Mtwara Mnazi Bay kupitia wilaya ya Kilwa na Somanga Fungu na kuja mpaka Dar es Salaam na kuelekea Tanga. Katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Spika, mradi ule ulikuwa ukamilishwe mwaka 2013. Mradi huu ni wa serikali. Tumepata mkopo wa masharti nafuu kutoka China. Tumesema kwa dharura tulionayo, ujenzi wa bomba hili la gesi ambalo litatuhakikishia upatikanaji wa gesi ya kuzalisha umeme zaidi ya megawati 1000 na kitu, tuharakishe. Tumewaambia wenzetu wa China, sisi tuna matatizo ya umeme ambayo yanahitaji ufumbuzi sasa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, tunakusudia ujenzi wa lile bomba ukamilishwe kabla ya mwisho wa mwaka kesho, na wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 waziri wa fedha pamoja na wawakilishi wa Wizara ya Nishati na Madini na wataalamu wengine pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali watakwenda China kukamilisha utaratibu wa mikataba ili ujenzi wa bomba lile uanze mara moja. Maana yake ni nini? Pamoja na kwamba sasa hivi tutakuwa tunakwenda kwa mitambo inayozalisha umeme kutokana na gesi, mafuta na mafuta ya ndege, lengo letu ni kwamba mitambo hii, kwa sababu mitambo yote hii ambayo TANESCO wamefunga mikataba na hawa inaweza kufanya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asili ama mafuta mepesi, mingi yake iko hivyo. Sisi tunachosema tukikishaharakisha ujenzi wa bomba lile, mitambo yote ambayo kimkataba itakuwa bado inaendelea kuzalisha umeme hapa itaanza kuzalisha kwa kutumia gesi. Na tathmini ya kitaalamu inaonyesha ukishaanza kutumia gesi asili kuzalisha umeme unakata gharama kama zaidi kama 50% ambazo unatumia kwenye mafuta. Ndio maana tunasema tunakuja na uharaka huo, ujenzi wa bomba lile ni jambo la dharura sisi kiserikali na kwa niaba ya Tanzania pia. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao tulitolea taarifa kwenye hotuba yetu kwamba Songas, kampuni ya Songas kule Songo Songo kisiwani kwa Mheshimiwa Mangungu walikuwa na mradi wa upanuzi wa ile mitambo ya kusafisha gesi ili nayo iongeze uwezo wa kuleta gesi asili kwa miundombinu iliyopo sasa. Mradi ule ulikuwa ukamilike mwaka 2013 mwezi wa pili. Kikao cha mwisho tumekaa nao tarehe 11 hapa Dodoma. Tumekubaliana na tumewaambia kwa dharura tulionayo na jinsi wananchi wanavyopata mateso kunapokuwepo na mgao, taifa linavyoumia kiuchumi na kijamii, mradi ule uharakishwe. Tumekubaliana kwamba ule mradi nao utaharakishwa. Wao wameshatangaza tenda, sasa wameshafungua tenda na wafanya uchambuzi, kwa sababu ule ni ile private sector. Ukamilishwe kabla ya mwisho wa mwaka kesho, uunganishe nguvu na hili bomba letu la serikali linalotoka Mnazi Bay. Tukishakuwa na hiyo miundombinu miwili, Mheshimiwa Spika na bunge lako tukufu, Watanzania wawe na amani, wawe na imani. Tunawahakikishia tatizo hili tunalo leo tutakuwa tumelidhibiti kiasi cha kutosha, na sasa tutakuwa na uhakika wa kuunganisha utekelezaji wa mipango yetu ambayo tumekuwa tukisema hapo, Mheshimiwa Spika.
Kwa muda mrefu ambayo imefikia mahala wakati mwingine imetufanya sisi tuwe nicknamed wazee wa kudownload. Somanga Fungu megawati 230, Kinyerezi megawati 240, Kiwira megawati 200, pamoja na miradi mingine yote ambayo tumekuwa tukitaja hapa. Tutakuwa tumeunganisha sasa, tukienda kwa uhakika zaidi katika kutekeleza miradi hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, mpango huu una gharama zake, una gharama kubwa. Na kwa kuonyesha tu gharama zilivyo, Mheshimiwa Spika, nataka niseme kati ya sasa na mwezi wa 12, kwa hii mikataba ambayo shirika la TANESCO kwa niaba ya Watanzania limeingia mkataba na hawa wazalishaji wa umeme kwa mtazamo huu wa dharura, kwa hatua hizi za dharura, umeme huu utatugharimu sisi wa Tanzania kiasi kisichopungua bilioni 523. Tathmini iliyofanywa, uzalishaji wa TANESCO kwa mapato wanayopata kutoka mauzo ya umeme unayozalishwa na TANESCO, utakaozalishwa na TANESCO kupitia mitambo yote hii ambayo nimeisema inayotupa ziada ya megawati 272, mauzo yote ya TANESCO watakaokuwa wamekusanya ni makusanyo ya bilioni 115 tu. Kwa hivyo tuna upungufu wa fedha za kuhimili huu mzigo bilioni 408. Sasa nani anabeba gharama hizi? Mheshimiwa Spika, napenda kuarifu Watanzania kupitia bunge hili, serikali kwa kutambua uchungu ilionao kwa wananchi wake imejitwisha mzigo huu, inaubeba mzigo wa bilioni 408. Huo ni mpango kati ya sasa na mwezi wa 12. Lakini kwa sababu tunasema dharura hii hatuna hakika kama itaishia mwezi wa 12 tu, gharama halisi kutoka sasa na mwezi, kutoka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, endapo hali itakuwa mbaya. Na wataalamu wa uchumi wanasema ukitaka kupanga mambo yako vizuri, usijipangie kwa matumaini ambayo hutapata, ambayo hayana tahadhari. Gharama zake, Mheshimiwa Spika, kama gharama hii, kama mpango huu utakwenda mpaka mwezi wa 12 mwaka kesho, gharama zake ni trilioni 1.2. Trilioni 1.2 kama tutakwenda mpaka mwezi wa 12 mwaka kesho. Tukiishia mwezi wa 12 gharama zake ni hizo, kwa mapungufu ukiondoa na kwa kukokotoa kuondoa ambacho TANESCO atakuwa amekusanya ni bilioni 408. Serikali imechukua hatua zifuatazo wakati ikijitwisha mzigo huo. Kwanza, serikali imesamehe kodi zote kwenye mafuta wakati huu wa kipindi cha dharura. Tunafahamu kodi ni sehemu ya mapato ya serikali. Kodi hiyo ndio zinasababisha kuwekeza katika maeneo mbalimbali, kuhudumia sekta mbalimbali. Lakini tunasema kwa hali tuliyokuwa nayo leo, gharama ya kutokuwa na umeme ni kubwa kuliko kuwa na umeme ambao ni wa ghali kiasi. Kwa hivyo tumeondoa kodi katika mafuta yote yatakayotumika, na ile nataka niweke sawa sawa, yatakayotumika kuzalisha umeme peke yake katika mikataba ambayo imefungwa na TANESCO. Lakini pia wakati huu, kwa sababu kuondoa kodi ni moja, lakini mzigo huu wa bilioni 408 si mdogo, hawezi kumaliza na kuondoa tofauti ya kodi tu. Serikali imesema TANESCO kama shirika la kibiashara likakope na serikali iweke dhamana, ndicho ilichokifanya. Serikali imeridhia, TANESCO imekopa na serikali imebeba jukumu lile kwa kuweka dhamana. Lakini Mheshimiwa Spika, jingine ambalo tumelifanya kama serikali, tumekuwa tumetoa taarifa hapa kwamba TANESCO inadai wengi kutoka taasisi za umma, hata taasisi hata wizara, baadhi ya wizara, lakini pia kutoka kwa wateja wao wa kawaida, wananchi wa kawaida na mashirika ya binafsi. Tumesema kwa kuanzia sisi huku serikalini, kwa sababu madeni ya TANESCO mpaka ilipokuwa imefika mwezi wa 5 mwaka huu, TANESCO alikuwa anadai serikali bilioni zisizopungua 86. Serikali imesema fedha hizi tuzilipe ili kuipa nafuu TANESCO, na malipo yameshaanza kufanywa kwenda TANESCO. Mheshimiwa Spika, nimesema mpango huu ni ghali, Ni wa gharama. Na katika nchi zozote zile zinazofanya shughuli hizi kama ilivyo, kwa sababu tunafahamu nishati ya umeme ni nyenzo muhimu sana katika ustawi wa taifa lolote. Hatua nyingine ambayo nilikuwa naomba bunge lako Mheshimiwa Spika lifahamu serikali inachokusudia, na kwa kweli tunaomba sana waheshimiwa bunge, na nafahamu waheshimiwa bunge wengi wametushauri kwa namna hiyo, lakini tuombe wananchi watuelewe tunakoelekea. Tunaona kuna umuhimu itakapofikia kwamba sasa umeme umekuwa wa uhakika zaidi kutokana na mipango hii tuliyoisema, kila mwananchi akapata umeme anaostahili kupata kwa jinsi anavyotaka kuutumia. Tutafanya marekebisho kwenye bei za umeme ili bei za umeme ziwe zenye uhalisia, kuliwezesha shirika la TANESCO liendelee kufanya kazi. Tathmini, Mheshimiwa Spika, imefanywa. Ulinganifu wa nchi za Afrika Mashariki kwa sisi Kenya na Uganda, sisi ndio tunaotoza chini sana, na kwa kweli wengi wetu tunafahamu. Ukiangalia kwa namna nyingine, biashara inayofanya TANESCO ni kama biashara, ni kama hisani. Ananunua bei ya umeme kwa bei ya juu sana, lakini anauzia wateja kwa bei ya chini. Imetusaidia, si jambo la kulaumu, lakini tunasema hatuwezi kwenda mbele zaidi kwa kadiri kwa mwenendo huo. Tutaweka marekebisho. Tunaomba TANESCO apeleke maombi kwa mdhibiti wa masuala ya nishati na maji EWURA. Tutafanya hivyo baada ya kujiridhisha kwamba umeme huu umekuwa ni uhakika, wananchi watakuwa nao, na tutafanya marekebisho kwa kuzingatia uwezo wa vipato vya wananchi. Bei za TANESCO kwa wateja wake ziko katika makundi manne. Kundi la chini kabisa ni la wananchi wa kawaida, hilo hatutaligusa hata kidogo. Tunafahamu umuhimu wa kuendelea kuiwezesha hiyo kada ambayo ina zile taarifu na vile viwango vya chini kabisa wasiotumia zaidi ya uniti 50. Lakini tunasema kwa watumiaji wakubwa, makampuni ya uzalishaji, migodi na watumiaji wa kada ya kati, na Mheshimiwa Spika, niseme tukiwemo sisi waheshimiwa wabunge, ninaamini kwa mahesabu ya Kitanzania mambo yetu ni afueni kidogo. Tutaweka marekebisho, sio ya kumnyimiza mwananchi yoyote, lakini ya kuiwezesha shirika la TANESCO liendelee na sisi tuendelee kuwa na umeme.